Mwana Has_Billion unaambiwa Rayvanny kipenzi cha wadada. By the way, Rayvanny ameweza kuteka idadi kubwa sana mashabiki zake wa Ethiopia, especially warembo wale ambao wamekuwa wakisikiliza zile nyimbo ambazo amekuwa akiziimba most of the time. Na mimi niko tayari pia kuweza kujuza hili na kusogezea baadhi ya video kadhaa ambazo zinamuonesha Rayvanny akiwa Ethiopia, lakini pia baadhi ya picha ambazo pia zinamuonesha Rayvanny akikatiza mitaa mbalimbali Ethiopia, kuanzia airport kule Addis Ababa mpaka kwenye sound check ambapo pia alikutana na Chibu Dangote na mambo yakawa fresh kabisa bila noma. Achilia mbali tetesi za yeye kujiondoa pale WCB, unaambiwa ni bila noma. Kama ni mara yako ya kwanza umepata nafasi ya kuweza kutembelea hapa HBTV, karibu sana, hakikisha tumesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikusogezee hizi video zinazomuonesha Vanny Boy kutokea kule Addis Ababa ya Ethiopia. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, I'm shining, bro.
It's going down tomorrow. Okay, we in here, you already know.
Yo, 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 what's good, Ethiopia? This is Rayvanny V, Vanny Boy, all the way from Tanzania. May 7, I'll be live in Ethiopia, so let's link up together, let's dance together, let's have fun together. It's gonna be an amazing day. May 7, V Vanny Boy, Rayvanny in Ethiopia. Let's link up. Ethiopia, I'm
Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, I'm shining, bro.
It's going down tomorrow. Okay, we in here, you already know.
Yo, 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 what's good, Ethiopia? This is Rayvanny V, Vanny Boy, all the way from Tanzania. May 7, I'll be live in Ethiopia, so let's link up together, let's dance together, let's have fun together. It's gonna be an amazing day. May 7, V Vanny Boy, Rayvanny in Ethiopia.
Mwana Has_Billion, kuna vingi, of course kuna mengi pia, na nitakuwa nakusogezea moja baada ya lingine kutokea kule kama sehemu mojawapo ya updates.
Let's link up. Ethiopia, I'm
Kama bado hujaridhika na hiyo video ambayo nimeisogeza, ama bado kiu yako ya kuendelea kutazama kile Vanny Boy anafanya kutokea kule Ethiopia, wacha pia nikuache na hizi video zingine zote ambazo ni mkusanyiko wa video ambazo zimepatikana Tanzania kama sehemu mojawapo ya maandalizi, lakini pia zile zingine ambazo zimepatikana kutokea kule kule Ethiopia akiwa tayari ameshawasili kule. Naomba nikuachie hizi video, then nitakuachia pia na exclusive.
Ishe kumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa mtu
Kubwa.
Msalimie Mwijaku.
ndio mimi.
Hatari na nusu.
Salimie Majizo,
Bana gari, unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini?
Gari.
Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
salimie Machiso.
Unaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio.
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Ashindane na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu.
You know?
Achanganya.
Utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari.
Nichangia.
Ulichangia shilingi ngapi?
Hii siri yangu. Kwa sababu sadaka itakuwa kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini? Gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki usimemwona na gari, si ulisema na gari, simeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi. Wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Yeye ameokoka.
Nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Kubasuli. Mwanangu Idaya upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahali, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu mtoto wa dadangu.
Kumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idaya mwanangu. Mjomba wangu.
Siwezeshe kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
Kwa Uchebe.
Sema hapa na ulichafu.
Hata na Mzee Wanda.
Hapa na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilibidi mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise. Subutu nishafuta huko damu yangu. Sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Na Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kama manager Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana manager, mimi nikawa manager. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema na discipline. Basi. Kiso kingine.
Wasanii wengine hawana discipline.
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kasi sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu tu enjoy, tu furahi naozesha mwanangu leo cheleko.
Ameanza vizuri mwaka huu 2020
Kwa kweli nani?
Unaona kukumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Yaani mwaka kama hatari.
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Sinampenda mdogo wangu. Dogo Janja. Ipi yake aliyofanya na wanawake ile tupu nzuri inaenda habari na trend.
Lakini mbona ni pia ambayo haisikiki mtaani, hatuifahamu.
Nenda kwenye social media huko zote zake zinapatikana. Mimi ndio nimekwambia Dogo Janja. Hamna msanii yote anafanya vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike.